Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama KIOO cha Hoja, hii ikiwa ni Sauti ya Mwananchi. Leo tunapamba picha halisi ya hali ilivyo humo nchini, tukijiuliza ndio gharama ya maisha iko juu, bei za bidhaa ziko juu. Sasa hivi haionekani kwamba matumaini yatapatikana hivi karibuni. So sasa hivi tufanyeje? Tinega, awali umezungumza kuhusu baadhi ya watu kujipata kwamba wameondoka katika biashara. Pale katika soko la Gikomba kuna watu ambao labda imebidi wabadilishe biashara zao, waingilie biashara nyingine, au kuna watu imebidi kwamba wafunge biashara zao na kuondoka katika soko lile, au inakuwa vipi?
Beki, nafikiri
Zubeda.
Zubeda, nahisi nitakurudisha nyuma kidogo. Wakati COVID-19 ilitutembelea, kuna watu wengi walifutwa katika ajira zao mbalimbali, na walio wengi ambao kwamba walikuwa katika mashirika binafsi walichukua jukumu la kuacha kazi na wakapewa some money, ama wengine wakachukua mikopo wakajaza, wakaanza kufanya biashara. Na wakati huo soko lilikuja likajaa sana. Na kwa sasa hivi kulingana na hali ya biashara jinsi ilivyo, watu wengi wamepoteza biashara. Watu wengi mikopo wameshindwa kulipa kwa sababu biashara sasa hivi kwenye upande wa, ukiingia kwenye swala la kuuza nguo, wewe jua umechomeka. Kwa sababu mtu anakuja na elfu zake 50, ananunua bel, anakata ile bel. Kwanza standard ya jinsi zinavyopakiwa na amount inayouzwa kulingana na ushuru jinsi ulivyo wa importation. Remember the other day kulikuwa na increment ya importation tax. Ukija tena ukiangalia na usafirishaji ambapo mafuta jinsi sehemu alipo, huu mzigo kuuleta kuufikisha Nairobi, unakuta huyu mfanyabiashara anabaki hana chochote. Kwa hiyo wengi wameanza biashara na wengi wamefilisika, wengi wamefunga. Kwa hiyo wametafuta mbinu ya pili ambao kwamba wamejikita kwenye upande labda wa kama ni vijana wamejikita kwenye upande wa kubeba mizigo. Mizigo unambebea nani? Unayetaka kumbebea mwenyewe ashachomeka. Kwa hiyo the only option that is remaining ni watu wana relocate back to their ancestral land, because madeni ni makubwa. Mtu amechukua mkopo kutoka kwenye institution moja, kama unavyojua kuna hizi microfinance, amechukua hapa, ameingia kwenye mitandao, amechukua hapa, ameingia hapa, amechukua, na zote ukizikuja unaziweka ni kama tumbo lisiloshiba, kama mlisoma hizo hadithi.
Ramogi, haya yote Tinega anatusimulia na yale yote ambayo umeyaona yakiendelea, kuongezeka kwa bei hizi ni kitu ambacho kingezuilika au ni kitu ambacho kinashuhudiwa katika mataifa yote? Na tunapozungumza kwa mfano, unajua sukari ni kitu ambacho watu walikuwa wakinunua shilingi 200, sasa hivi unanunua sukari kilo 2 takriban shilingi 460. Unga wa sima na ni tegemeo la kila mmoja katika kila boma, sasa hivi unga haununuliki. Hii inamaanisha nini tunapoangazia mtazamo mzima wa uchumi wa taifa au hata biashara na maisha ya kila siku?
Inamaanisha kwamba tuko mahali pabaya. Ngoja kwanza nijibu swali ulilouliza kwamba je, ingezuilika? Ndiyo, na ingezuilika hivi kwamba tuzalishe vyakula vyetu wenyewe, kwa sababu sasa tunaenda nje kutafuta sukari na inakuja na bei ya hali ya juu, alafu tunaenda nje kutafuta mahindi inakuja na bei ya hali ya juu, na mafuta na kila kitu. Na hivi mara nyingi ni vitu ambavyo tunaweza zalisha humu nchini. Pili, ingezuiliwa ingawa tungetilia maanani ama tungeinvest katika vile vitu tulikuwa tunaita Big Four wakati ule, ambayo ilikuwa imeinclude ukulima ama food security. Kwa sababu shida pia tuko nayo, unasikia kwamba hizi vitu zimepanda sana, haswa ni vyakula na vitu ambavyo pengine vinahusiana na mafuta. Kwa hivyo unakuta kwamba tungetilia maanani miaka 5, miaka 6 iliyopita food security vile ilikuwa imewekwa katika ile Vision 2030 plan, nafikiri hatungekuwa hapa. Ingezuiliwa ikiwa pengine ile kukopa kiholela ambayo tumekuwa nayo ingekuwa managed.
Na hii sio kulalamikia serikali iliyopita, manake walioko kwa serikali hii pia walikuwa katika hiyo serikali iliyopita na hawakutilia maanani. Na kama pengine wangeangalia kwamba angalau tupunguze kule kukopa, manake pia imeathiri kwa kiasi kikubwa. Utakuta ya kwamba ndiyo hizi bei za juu ziko katika mataifa yote duniani. Unakuta kwamba wanalalamikia hadi wengi wameenda streets wakilalamikia kwamba bei ya bidhaa imepanda juu. Lakini hebu tujipime na majirani zetu. Unakuta kwamba vyakula bado vina bei ya ambao mwananchi wa kawaida anaweza afford. Tanzania, Uganda, Rwanda ilikuwa imepanda, Mheshimiwa Rais akapunguza ile VAT ambayo iko kwa chakula, kwa sababu wako ile ardhi iko pale, ndio hiyo ardhi tuko nayo, ile weather iko pale, ndio hiyo weather tuko nayo, lakini wako na uwezo wa kuzalisha vyakula vyao wenyewe, ambapo pia kama tunaweza tilia maanani hata sasa na tuseme ya kwamba hii maneno ya siasa katika hiyo policy ya agriculture tuweke kando kidogo, tutilie tu maanani, tuchukue uwekezaji investment tuweke kwa agriculture, na hii inamaanisha kwamba production, hii inamaanisha kwamba market systems, kwa sababu unaweza kuta mahali moja gunia mahindi ni 6,000, ingine gunia mahindi ni 5,000, 2,000. Kwa hivyo we sort that, na tutilie maanani storage, kwa sababu mara nyingi unakuta kwamba maziwa inamwagwa kwingine na kwingine hawana maziwa kabisa. Tutilie maanani vitu kama ile shallow processing, kama basi hiyo maziwa tunaweza ku process kwa kiasi kidogo, ndio iwe inaweza ishi muda mrefu zaidi, basi ikue process ndio at least isaidie mahali.
Unaposema hivyo, kabla tuvuke upande wa pili tusikize Beki anavyotangamana na wale watazamaji wetu. Umetaja vitu ambavyo tumesikia vikitajwa serikalini, lakini sijui kwa nini hatujaona vikitekelezwa, kwa sababu wakati COVID ilipotokea tulimsikia rais wakati huu akitangaza mikakati ya kuwasitiri wananchi, na mojawapo ilikuwa kuhakikisha kwamba kuna maghala katika kila kaunti, kuna ghala la kuweza kuhifadhi vyakula ili nyakati za ukame na kadhalika tuweze tuna chakula cha kutosheleza taifa. Vile vile tukasikia majuzi kwamba kuna ziara kwenda Zambia, kesi ikaingia mahakamani ya kwenda kukuza vyakula ama mahindi kule Zambia. Leo hii tumesikia mahakama serikali imepata pigo kuhusiana na uagizaji wa mahindi ya GMO, kwa sababu tulielezwa na serikali kwamba mahindi hayo yangeweza kumsitiri mwananchi na kupunguza bei za bidhaa humo nchini. Hiyo inamaanisha nini kwa mwananchi wa kawaida ambaye anatutazama sasa hivi? Kwa sababu walidhania ni mikakati ambayo ingetusaidia, lakini upande mwingine tumeona pigo. Inamaanisha nini kwake yeye anayetutazama?
Kwanza tueleze kwamba shida nafikiri ambayo tumekuwa nayo katika serikali yetu ni kwamba tunaweka mikakati mizuri, lakini implementation ndio hapo kuna gap. Kwa sababu unakuta hata ile as early as 1960s nasikia wale mataifa ya wanaitwa Asian Tigers, akina Singapore, Malaysia, walikuwa wanakuja ku benchmark Kenya na ile mipango yetu.
Sisi ndio tunaenda huko.
Sasa kuangalia mikakati yetu ndio angalau waende wakakopie na wa implement. Leo hii hatuku implement, wao wame implement. Sasa sisi ndio tuenda kule ku benchmark kuangalia vipi mmefanya hili, lakini wazo tulikuwa nayo sisi na vile tu hatukufanya nini, hatuku. Na inamaanisha kwamba kuna tofauti kubwa ya wale ambao wana implement na wale ambao wana plan, kwa sababu unakuta mara nyingi anaye plan ni bureaucrat, anaye implement na kuweka sahihi ni mwanasiasa. Na mwanasiasa yeye pengine macho yake yako tofauti na pale ambapo kuna mahitaji. Kwa hivyo unakuta kwamba hiyo tofauti tumekuwa nayo kwa muda mrefu, kwa sababu mwanasiasa serikalini ako na mamlaka nyingi zaidi kushinda yule ambaye pengine anahusika katika kila siku katika wizara hiyo. Niongezee kitu kimoja kwamba tuko na shida, tuko na kitu tunaita populist budget, ambayo hii populist budget tunaweka vitu mingi, lakini mara nyingi unakuta vitu hivi havifiki mahali tunataka. Kwa mfano, tumekuwa tukiweka pesa Dongo Kundu pale Mombasa kila mwaka Ili angalau basi tuwe na ile special economic zone ya kwamba vitu vinaingia havipati duty na tunaweza export mara hiyo hiyo. Lakini unakuta kwamba hata ingawa imewekwa pesa takriban miaka 6 ni haijafika mahali. Inakuonyesha kwamba ndio pesa inakuja lakini haiji ya kutosha. Tumeweka vitu mingi kwa mipangilio lakini mara nyingi haikui implemented. Kwa hivyo unakuta kwamba there is two budgets. Kuna ile budget ya mwananchi kuangalia the populist budget, alafu kuna the real budget ya kwamba oya jamaa tumepata pesa ngapi. Kwa hivyo hiyo ngoje kidogo, hii ngoje kidogo, hii ngoje kidogo, tuangazie kile ambacho tunaweza fanya na ile pesa tumepata. Kwa hivyo unakuta kwamba ndiyo iko mipangoni lakini haina pesa. So
Naam.
Mimi nahisi kwamba jinsi ndugu yangu anavyozungumza anajaribu kuipaka mafuta kidogo.
inakuwa ngumu.
Inafaa kwamba shida ilipoanzia ni kwamba tulichukua siasa tukaingiza katika uchumi wa nchi. Kwa hiyo hauwezi, huyu mwanasiasa hawezi kuwa ni mwanasiasa na bado yeye ndiye anapanga uchumi wa nchi. Kwa hiyo atawashibisha anaowataka, atawalaza njaa anaowataka. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo hapa tunahitaji kurudi nyuma katika drawing board because we were doing it very well in the 60s and 70s. Where did we go wrong? Wanasiasa ama viongozi wetu ambao kwamba mimi huwa siamini kama tuna viongozi, huwa tuna wanasiasa, walijipatia majukumu mengi katika swala la kiuchumi, masuala ya uchumi, ambapo masuala ya uchumi ukiangalia nchi nyingi zimeachiwa wataalamu wa uchumi. Sisi huku tunajikuta masuala ya uchumi ndio yatachukuliwa na wanasiasa, masuala ya afya yatachukuliwa na wanasiasa, masuala ya shule yatachukuliwa na wanasiasa. That's why everything in this republic ina collapse. Because huyu mwanasiasa ana personal interest na gains ambazo anataka after kupeana hii service. Sasa hivi ukiangalia miradi nyingi ambayo inatembea katika wale viongozi, wale wanasiasa waliochaguliwa katika uchaguzi uliopita, utasikia kila mtu analia na basari, basari. Have you ever seen mwanasiasa yoyote anafanya project tofauti na hiyo? Because that is the only thing yenye inampatia hiyo mileage. So he's giving service yenye anataka kujipiga nayo kifua.
Naam. Na mtazamaji, tutakuwa tukirudi kwa wageni hapa tuweze kuangazia zaidi, kwa sababu si kwamba miradi haijawekwa, si kwamba uwekezaji haujawekwa, hasa katika kilimo cha kunyunyizia maji mashamba, lakini chakula kinachozalishwa kule, je, kweli kimetupatia afueni yoyote? Kimetufaa kwa njia yoyote? Na vile vile kuna wengi wamelalamika kwamba kuna miradi inaanzishwa, serikali nyingine inapoingia haitaki kujihusisha na ile miradi, japo kwamba labda ni miradi ambayo ilikuwa mizuri, wanatelekeza ile na kuanzisha miradi mingine. Huenda hapo ndio kuna kasoro. Lakini sasa hivi kwa sababu utaenda dukani upate sukari ni 460, wewe binafsi unadhani tufanyeje sasa? Tufanyeje? Kwa sababu ndio hali tuko kwayo sasa hivi, tufanyeje? Beki upande wa pili anasoma kauli zako. Beki, wanasemaje watazamaji wetu kuambatana na swala hili?
Kwa kweli Zubeida, Wakenya wengi sana wanahuzunika sana na hali ya maisha hivi sasa, na wengi wamesema kwamba wanafanya mengi ili kuweza kukimu maisha. Wengi ni kukosa vyakula, wanakula chakula kimoja kwa siku. Kuna mmoja hapa anasema maisha ni ngumu kiasi mpaka nimebadilisha laini ya simu kwa sababu ya madeni. Hiyo ni moja, hivyo ndio anaweza kumudu, anasema amebadilisha laini ya simu kwa sababu ya madeni. Mwingine anasema the high cost of living is eroding consumer power, anaitwa Kev kutoka Juja. Mwingine anasema serikali ipunguze gharama ya maisha badala ya kuteta na kupandisha ushuru kila uchao. Mimi ni Justin Sifa kutoka Kilifi Takaungu. Mwingine anasema mimi nimejinyima vitu kadhaa kama sukari. Hapo imekuwa noma, wanasema Zubeida. Kwanza kunywa chai kwa hoteli, hiyo imekuwa taabu. Anaitwa Bismarck kutoka Chuka. Mwingine anasema nawapata kutoka Chepnaywa Hamisi, chakula cha mchana nimewachia chai, chai ni mkavu bila mkate. Mwingine anasema gharama ya maisha kweli inazidi kutushinda. Nashangaa nikiona viongozi fulani wakijipiga kifua kwamba lazima mswada wa bajeti upite. Anaitwa David Mwafuga.
Mwingine anasema mimi natoka 001 Kidhani Mombasa, nala mlo mmoja kwa siku, sina bibi na sina nia ya kuoa. Anaitwa Malim. Mwingine anasema anaitwa Etir Stephen kutoka Turkana. Yenye iko tu ni kuomba Mungu atuhurumie na pia rais wetu Daktari William Ruto atusamehe haki, kwa sababu tulimchagua aje kutusaidia, sio kutuumiza. Kwa sababu mtu wa chini ndio anayeumia na president atusaidie. Anaitwa Steven Etir kutoka kule Turkana. Mwingine anasema ni Leonard anasema saizi kununua sukari ni shida sana. Mwingine anasema mimi naitwa Ekai kutoka Laikipia, gharama ya maisha inapanda juu ya mafuta ya petroli kuwa juu sana. Mwingine anasema gharama ni mbaya juu shule ni juu, karo ya shule ni iko juu, chakula tunakula cha mchana peke yake. Anasema gharama ya maisha ni juu sana. Mwingine anasema gharama ni mbaya sana, asubuhi ni maji moto, lunch avocado, supper ugali na chumvi, the balance nalipa tax. Nalipa tax. Haya, mwingine anasema kwa sasa ni kukula mara moja kwa siku na nahitaji ni robo kwa kila chakula unaponunua. Anaitwa Christopher Ruto. Majibu ni mengi sana, Wakenya wengi sana Zubeda wanaendelea kutuma jumbe zao. Kuna mmoja anasema mimi ni Manuel, mkaaji wa Nairobi. Kusema ukweli, gharama ya maisha kupanda imefanya mimi nashindwa, nitakuwa tu nalipa rent pekee. Hata kudish kwangu kudish.